Ni familia iliyogubikwa na majonzi baada ya kumpoteza mwanao aliyekuwa akifanya mtihani wa kitaifa wa KCSE katika shule ya wavulana ya Otieno Oyoo. Wasimamizi wa shule wanadai kuwa mwendazake Austine Agumba alizirai alipokuwa darasani hapo jana mwendo wa saa 9 mchana, lakini wenzake wanadai kuwa alifariki baada ya kupigwa kofi na mwenzake.
So when we heard this, the teachers on duty rushed to the scene, and with the assistance of the boys, he was carried to Rabuor dispensary for immediate medical attention. In the process, as he was being resuscitated by the medical staff, he passed on.
Imekuwa pigo kubwa kwetu kama familia. Imefanyika wakati ambayo hakuna mtu yote alikuwa anatarajia kitu kaa hicho.
Madaktari katika kituo cha afya cha Rabuor wanasema kuwa Agumba alifariki kabla ya kufikishwa hospitalini, kinyume na ripoti kutoka shuleni kwamba alikuwa hai. Mara ya mwisho marehemu kukutana na familia yake ilikuwa tarehe 15 mwezi huu wakati wa maombi ya mtihani wa kitaifa.
Kwa katika hali ya furaha, sikuona tashwishi yote ambayo inadhihirisha kwamba alikuwa anaugua. Tulifurahia pamoja hadi saa 11:30.
Kabla ya kifo chake, Agumba alikuwa amedhamiria kuwa mhandisi wa elektroniki baada ya masomo.
Akatuambia ye mwenyewe anataka kuwa afanye electrical engineering hasa katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Ni mtu ambaye ni nadra kuwe mgonjwa, na ikiwa mgonjwa ni ugonjwa wa kawaida kama malaria, kichwa kumuuma, homa.
Uchunguzi kuhusu kifo chake unaendelea. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.